Filamu inaanza katikati ya mji wa Seoul nyakati hizi za usiku. Gari moja liliweza kwenda kwa upande wa nyuma na kuligonga gari la pili, na huyu bwana aliyegongwa na gari akaweza kutoka kwa ajili ya kuchukua picha ili iweze kumsaidia kupata fedha kwa ajili ya matengenezo kwenye kampuni ya bima. Lakini huyu mtuhumiwa ambaye alimgonga mwenzie na gari kwa nyuma aliweza kushuka na kumalizia huyu mwamba kwa kumpiga visu vya kutosha mwilini mwake. Agasti 8 mwaka 2005, hii ilikuwa ni siku ya pili baada ya lile tukio la mauaji kuweza kutokea nyakati za usiku. Tunakutana na askari polisi anayekwenda kwa jina la Jang. Leo hii alikuwa na mwenzie akielekea katika eneo la tukio, na baada ya kufika aligundua kwamba haya ni mauaji yanayofanywa na mtu mmoja, yaani ni mauaji ya serial killer, sababu kulikuwepo na matukio kama hayo ambayo alishatokea siku za nyuma. Jang leo hii baada ya kufika kwenye kituo cha polisi kwa bosi wake aliweza kumpatia zile ripoti, lakini pia akaomba ruhusa ili aweze kuifuatilia hii kesi, sababu yeye alikuwa anaamini haya ni mauaji ya serial killer, na kama wasipochukua uangalifu mapema basi watu wengi wataweza kupoteza maisha. Lakini bosi wake aliweza kukataa, akamuona Jang kama ni mtu ambaye anahitaji kupata vyeo kwa lazima, kwa sababu vitu anavyoviongea havina mashiko wala ushahidi wowote. Tukiachana na Jang, leo hii bwana tunakutana na gangster mmoja anayejulikana kama Jang Doso. Alikuwa na kikao pamoja na gangster mwenzie wakidiskasi juu ya biashara zao, na baada ya kumaliza kikao hiki Jang Doso aliweza kuambia walinzi wake waondoke, na kisha yeye akachukua gari na kuondoka sehemu ile akiwa peke yake. Lakini akiwa njiani kama kawaida, yule bwana ambaye alifanya mauaji siku moja iliyopita aliweza kumfuata kwa nyuma na kugonga gari lake, na kwa kuwa mbinu zake huwa anasubiri mtu mpaka atoke nje ndio amvamie. Leo hii Jang Doso baada ya kutoka nje aliweza kupigwa beto na huyu muuaji, lakini kitu ambacho muuaji huyu alikuwa akifahamu ni kwamba alikuwa amejichanganya, sababu mtu ambaye alikuwa anamvamia leo hii alikuwa si mtu wa kawaida, na hivyo Jang Doso aliweza kujitetea dhidi ya huyu muuaji. Na pindi muuaji alivyoona hali imezidi kuwa tete, aliamua kuchukua gari lake na kutoroka sehemu ile na kumwacha Jang Doso akiwa na majeraha ya visu mwilini mwake. Ebana, Gangster Dongso aliweza kukimbizwa hospitalini, lakini vijana wake wakaamini kwamba mtu aliyeweza kumfanyia jambo hili alikuwa ni yule bwana ambaye alikuwa naye jioni kwenye kikao. Hivyo wakati mtaalamu wetu Dongso amepoteza fahamu, wao wakafunga safari na kwenda kuvamia kambi ya yule bwana ambaye alikuwa naye kwenye kikao jioni ile, kabla ya kuweza kukutwa na tukio la kuumizwa na visu. Upande wa pili tunarudi pembezoni mwa mji ambapo tunakutana na lile gari la yule muuaji. Baada ya kuweza kujishona mwenyewe, alielekea mpaka katika nyumba moja ambalo lilikuwa lina mbwa wengi, na pindi mmiliki wa sehemu hii alipofika kuhitaji kujua ni kwa nini mbwa wake wanapiga kelele nyakati hizi za usiku, e bwana, kama kawaida huyu muuaji aliweza kumaliza mmiliki wa sehemu hii. Tukirudi hospitalini ambapo alikuwa amelazwa Gangster Dongso, leo hii alifika msaidizi wake na kumwambia ya kwamba amini ninachokuambia, aliyetuma yule muuaji atakuwa Sangdo. Lakini Dongso aliweza kukataa na akamwambia mtu aliyenivamia hatoki kwenye genge lolote, kwani uvamiaji wake na mashambulizi yake hayapo kama magangsters jinsi ambavyo huwa tunafanya. Lakini pia leo hii Taisuka yule askari polisi aliweza kumtembelea Dongso hospitalini, na kwa kuwa alitambua ya kwamba Dongso aliona sura ya yule mhalifu, hivyo akawa anahitaji kupata details ili ziweze kumsaidia kumkamata huyu muuaji. Lakini Dongso aliweza kukataa kushirikiana na huyu askari polisi na akamwambia ya kwamba haya majeraha nimeyapata baada ya kuweza kuanguka nyumbani kwangu. Lakini baada ya yule askari polisi, Dongso aliweza kuita mtaalamu wa kuchora na kuanza kumwelezea sura ya yule mhalifu jinsi ilivyo, na baada ya kufanikiwa kumaliza kuchora sura ya yule mhalifu, upande wa pili tunakutana na huyo muuaji. Leo hii aliweza kukutana na dereva mmoja wa truck na kuweza kumaliza pale pale, lakini baada ya kuingia ndani ya lile truck na kuanza kuliendesha, aligundua ndani ya lile gari kulikuwepo na mtu mwingine ambaye naye aliweza kummaliza. Lakini leo hii bwana, kwa bahati mbaya kisu chake kiliweza kudondoka chini. Upande wa pili, Dongso aliweza kuwapa kazi vijana wake ya kuweza kumtafuta huyu muuaji, na kwa kutumia mchoro ambao aliwapatia walifanikiwa kupata kisu pamoja na gari lililokuwa linatumiwa na yule muuaji. Taisuka leo hii aliweza kufika mpaka katika ofisi za mtaalamu Dongso na kumwambia ya kwamba mtu unayemtafuta si mtu wa kawaida, kwani yeye ni serial killer.
Dongso baada ya kusikia hivyo akamwambia Tae Suk waweze kushirikiana kumkamata huyu mwamba, na Dongso kwa kuwa alikuwa na kile kisu ambacho kilikuwa kinatumiwa na yule muuaji, hivyo hapa alikuwa anahitaji vipimo vya DNA ili aweze kupata uhakika wa jambo hili. Hivyo hapa akaweza kukubaliana Dongso aweze kutoa pesa pamoja na watu washirikiane na mtaalam Tae Suk kuweza kumtafuta huyu muuaji na kumtia mbaloni, lakini kwa yule ambaye atakayewahi kumpata ndiye atakayekuwa wa kwake, kwani hapa Dongso alikuwa anahitaji aweze kumkamata huyu muuaji na kumuua, na Tae Suk alikuwa anahitaji amkamate huyu mwamba ili aweze kusovu kesi za mauaji zilizokuwepo mikononi mwake ili aweze kupandishwa cheo kazini kwake. E bwana, watu hawa wakaanza kufanya kazi kwa pamoja, na baada ya Dongso kupata majibu ya DNA ya kwamba kile kisu ni kweli kilikuwa kinamilikiwa na yule muuaji, aliweza kumtuma bodyguard wake anayekwenda kwa jina la Konsang kwenda kumuua yule gangster ambaye alikuwa na ugomvi naye anayekwenda kwa jina la Sangdo kwa kutumia kile kisu cha yule muuaji ili ijulikane kwamba muuaji yule ameweza kwenda kumuua yule gangster. Lakini Tae Suk baada ya kuweza kufuatilia mauaji ya Sangdo aligundua ya kwamba huu ulikuwa ni mchezo uliofanywa na Dongso, na hii iliweza kumkasirisha Tae Suk na kwenda kupigana na Dongso na kumpa lawama ya kwamba kitu alichokifanya amekosea, kwani imeweza kuwapa uhakika askari polisi ya kwamba mauaji haya yanafanywa na serial killer, na hivyo kesi hii inakwenda kupatiwa kikosi kingine cha Major Case Squad ambacho kinahusika na matukio haya ya serial killer. Na Tae Suk alikuwa analalamika sababu alitambua ya kwamba endapo kikosi hiki kikiweza kukabidhiwa hii kesi, basi mipango yake ya kupewa promotion itakuwa imegonga mwamba. Ebana, kwenye mazishi ya Sando, Dongso aliweza kufika, lakini cha ajabu na yule muuaji aliweza kufika, kisha akaelekea kwa bodyguard wa Sangdo na kumpatia karatasi ambayo ilikuwa na ujumbe wa kumwambia ya kwamba kisu kilichotumika kufanya mauaji kwa Sangdo ni chake, lakini aliyefanya mauaji siyo yeye bali ni mtaalamu wetu Dongso. Hii iliweza kumkasirisha sana mlinzi wa Sangdo, na baada ya mazishi kuweza kumalizika, Tae Suk pamoja na Dongso waliweza kuelekea mpaka katika ile nyumba ambayo anaitumia kufanya upelelezi kwa ajili ya kwenda kuchunguza lile gari la yule muuaji kama anaweza akapata ushahidi mwingine wowote. Lakini wakiwa hapa aliweza kuvamiwa na yule bodyguard wa Sangdo pamoja na kundi lake, na kwa kuwa alikuwa na uhakika ya kwamba Dongso ndio mtu aliyehusika kwenye mauaji ya bosi wao, hivyo watu hawa walikuwa wanapigana kwa hasira kali, na kwa kuwa Dongso pamoja na Tae Suk walikuwa ni wapiganaji wazuri, hivyo mapigano haya yalipelekea kifo cha kundi zima la Sangdo pamoja na bodyguard wake. Dongso aliweza kupoteza ushahidi wa sehemu hii kwa kuweza kuchimba shimo kubwa katikati ya jengo hili na kuweza kufukia mili yote. Na kwa kuwa kesi hii ya serial killing ilikuwa imepewa kikosi cha Major Case Squad, hivyo mtaalamu wetu Tae Suk baada ya kurudi kwenye kituo cha polisi aliweza kupewa kesi nyingine na mkuu wake ya kwenda kufuatilia mtu ambaye anasemekana amepotea. Tae Suk katika uchunguzi wake aliweza kugundua ya kwamba mtu ambaye anasemekana amtafute kuwa amepotea kumbe ndiye muuaji mwenyewe. Na baada ya kuweza kuzipata hizi habari aliweza kumjulisha mtaalamu wetu Dongso na kisha kumsikilizishia audio ambayo ilikuwa ina sauti ya mtu anayesemekana kuwa amepotea. Na Dongso baada ya kuisikia ile sauti aliweza kukumbuka ni sauti ambayo aliweza kuisikia siku ambayo aliweza kuvamiwa na yule mtu aliyeweza kumpa majeraha ya kisu mwilini mwake. Askari polisi akishirikiana na vijana wa Dongso walifanya kazi ya kuweza kumtafuta huyu mtaalamu kwa kutumia picha yake kila pembe za mji wa Seoul, lakini bila mafanikio yoyote. Na siku moja nyakati za mchana ambapo mvua ilikuwa inanyesha, mtaalamu wetu Dongso pindi alipokuwa amesimama pembezoni mwa barabara aliweza kufika mwanafunzi mmoja wa kike ambaye alikuwa hana mwamvuli, na hivyo Dongso aliweza kumwonea huruma na kumpatia mwamvuli wake ili aweze kujikinga, kitu ambacho kilimshangaza sana mtaalamu wetu Tae Suk baada ya kuweza kufika pale na kuona kitu kama kile ameweza kukifanya Dongso. Mwanafunzi yule baada ya basi lake alilokuwa analisubiri kuweza kufika na kuingia ndani, kwa mbali tunaona ndani ya lile gari bwana, kumbe yule muuaji yupo ndani yake. Nyakati za jioni, kipindi ambacho Dongso pamoja na vijana wake akiwemo pia na Tae Suk wakiwa wanapata chakula cha jioni, waliweza kuona taarifa ya habari ikionyesha ile mwanafunzi ambaye alipatiwa mwamvuli na mtaalamu wetu Dongso ameweza kuuawa na mwamvuli wake umeweza kupatikana eneo la tukio. Ebana, hii ikazidi kuwafanya watu hao kuwa na hasira na kuongeza juhudi katika kumtafuta huyu mhalifu, na leo hii waliweza kufanikiwa kupata sehemu ambayo mhalifu huyu huwa anakwenda kuweka makazi yake. Na baada ya kuweza kujitega, gari la yule mhalifu liliweza kufika, lakini kwa kuwa alishtukia mtego wao aliweza kuondoka sehemu hii, na hivyo akaanza kukimbizana na magari katikati ya mji huu wa Seoul. Na kwa kuwa Dongso pamoja na Tae Suk wote walikuwa wanahitaji waweze kumpata huyu mhalifu, haraka za Dongso zilipelekea kutokea kwa ajali kwa magari yote haya matatu, na kisha Akatoka ndani ya lile gari na kuanza kuzitimua mbio. Mbio za huyu mhalifu zilifanikisha kuweza kumuua bodyguard wa mtaalamu wetu Dongso ajulikanaye kwa jina la Osang, kitu ambacho kilimkasirisha zaidi mtaalamu wetu Dongso na kuanza kuongeza bidii za kumtafuta. Na baada ya kuingia ndani ya dangulo moja alifanikiwa kumkuta huyu muuaji na kumkamata, kisha kumpeleka katika jumba moja kwa ajili ya kwenda kumfanyia mateso ambayo atamfanya afe kifo cha taratibu kutokana na maumivu atakayokuwa nayo. Lakini kabla hajatimiza lengo lake, Taisuka aliweza kufika na kumgonga Denso na gari, kisha akamchukua yule muuaji na kuelekea naye kwenye kituo cha polisi. Na mhalifu wetu pindi alipokuwa mahakamani, kwa kuwa kulikuwa hakuna ushahidi wowote unaothibitisha juu ya madhambi yake, shahidi pekee ambaye alikuwa anahitajika alikuwa ni mtaalamu wetu Dongso. Dongso aliweza kufika mahakamani na kuonyesha majeraha ya visu ambayo alikuwa nayo, lakini pia akaongezea kusema ya kwamba mwangalieni katika kifua chake, niliweza kumchoma na kisu pindi ambapo nilipokuwa najitetea, na baada ya kuweza kumfungua kifua chake huyu muuaji aliweza kweli kukuta kovu la kisu, na kwa ushahidi huu ambao mahakama uliweza kujiridhisha ulimpatia hukumu ya kifo huyu muuaji, lakini pia ukaweza kumtia nguvuni mtaalamu wetu Dongso sababu ya kazi zake za uhalifu alizokuwa nazo. Taisuka anakamilisha ndoto zake, kwani leo hii tunamuona akipewa cheo kazini kwake. Lakini kwa upande wa pili mtaalamu wetu Dongso tunaona akipelekwa kwenye gereza moja ambalo alilokuwepo yule muuaji, na hapa ndipo tunapata flashback ya kuona maongezi ya Dongso pamoja na Taisuka kabla ya Dongso kukubali kuja mahakamani kutoa ushahidi. Makubaliano yao tunaona alikuwa ni kwamba Dongso atakuja mahakamani kutoa ushahidi, lakini kwa kuwa alikuwa anajua sheria itaweza kumtia mkononi, hivyo akamuomba Taisuka aweze kumweka kwenye gereza moja ambalo atafungwa yule muuaji. Leo hii huyu muuaji pindi alipokuwa gerezani akioga, ghafla alifika mtaalamu wetu Dongso na kutabasamu huku mkononi mwake akiwa ameshika kamba. Hapa ndipo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwa ajili ya kupata vigongo vingine vitakavyofuata.